Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Harusi Saidi akijibu swali la nyongeza lililoulizwa na mwakilishi wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Makame Shamsi amesema inashangaza baadhi ya watendaji kukataa kuishi katika nyumba hizo bila sababu za msingi, wakati serikali imewaandalia mazingira mazuri ya makazi. Hivyo kuendelea na tabia hiyo kunachangia uzoroteshaji wa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa vijijini.
Karibu wafanyakazi 60% wanaofanya kazi vijijini na ambao nyumba zipo kwa ajili ya kuishi wafanyakazi wale hawataki kuishi katika nyumba zile. Suala hili tumelibaini wakati tunapofanya ziara zetu ndani ya vituo vyetu vya afya vilivyomo vijijini Unguja na Pemba. Nyumba ni nzuri, zina viwango, zipo pahali pazuri na zina facility karibu zote, lakini kuna tatizo la wafanyakazi wetu kuto kutaka kukaa katika vituo hivyo. Hatua tuliyochukua Mheshimiwa Shamsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wizara imeshaanza kuwapa adabu ndogo ndogo za maandishi wale wafanyakazi ambao hawataki kukaa katika vituo vyao na hawana sababu maalum. Imeshaanza kuchukua hatua na ilianza kwa kuwaambia kwa maneno katika vikao vyao, lakini sasa inaendelea na hatua ya kuwaandikia na baadaye itafuata hatua nyingine kwa mujibu wa kanuni za utumishi.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa nchi afisi ya Rais, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Hamis Juma Maalim amesema serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kulisimamia suala la utoaji wa zaka kwa mujibu wa sheria za Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar ambayo inasimamia suala hilo ili kupatikana haki. Alikuwa akijibu suala la mwakilishi wa jimbo la Wingwi Mheshimiwa Saidi Omar kutaka kujua serikali imelisimamiaje suala la zaka ili wanyonge kupata haki zao kisheria.
Miongoni mwa sababu zinazowafanya baadhi ya wafanyabiashara na Waislamu wengine kuto kutoa zaka ni pamoja na kupenda dunia na mali zao zaidi, hivyo kuwa na ubakhili wa kutoa kwa kudhani kwamba kutoa zaka ni kupoteza. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa Waislamu wote, wafanyabiashara pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao tunazo mali zilizofikia kiwango cha kutolewa zaka, kutoa zaka ili wanyonge wapate haki zao kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu.
Wakati huo huo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamechangia hotuba ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.